Pawe na shamra shamra kutoka mapema kuelekea mpaka hiyo tarehe 2. Kwa maonesho haya tunaamini yanasaidia kuvuta watu, yanasaidia kutambulisha kwamba tuna tukio kubwa sana la kitaifa kwenye mkoa wetu. Lakini na mimi pia kama mkurugenzi wa kampuni ya Shikamoo Parachichi Company Limited, nikiwa na wabia wangu Avo Africa, tuna banda letu hapa. Sisi shughuli zetu kama kampuni ya Shikamoo Parachichi ni kuzalisha miche ya parachichi. Tunasambaza kwa wakulima kwa kuwauzia kwa bei nafuu, lakini pia sisi wenyewe ni wakulima, tunalima parachichi. Lakini shughuli yetu nyingine sisi tunanunua parachichi kwa wakulima wenzetu na kuziuza nje ya nchi. Kwa hiyo tunalima, tunazalisha miche, tunanunua parachichi, tunauza nje na ndani ya nchi. Hizo ndio shughuli zetu. Lakini nikizama kwenye uzalishaji, toka tuna uzoefu toka mwaka 2008 tumekuwa wazalishaji wakubwa wa miche ya parachichi katika mkoa wetu. Kama unavyoona mbele yangu kuna miche ambayo ni ya kiwango cha hali ya juu ambayo tumeizalisha wenyewe, na mwaka huu tunakadiria kati ya miche 200,000 mpaka 230,000 hivi tumeiuza katika mkoa wa Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Kwa hiyo sisi ni wadau wa maendeleo kwenye mkoa, tumeona ni vizuri na sisi tukaitumia fursa hii kuweka banda letu kwenye eneo hili la hapa uwanja wa Sabasaba ili tuweze kuungana na serikali yetu kwa ajili ya tukio kubwa kabisa la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia ambaye ametuheshimisha wana Njombe kwa kutupa fursa mwaka huu ya kuweza kuwa mkoa ambao utawasha mwenge. Ni jambo la kihistoria. Kwa hiyo mwenge ni maendeleo, na ndio maana wadau wa maendeleo kwenye mkoa tuko hapa.
Inaitwa dhahabu ya kijani.
Dhahabu ya kijani kwa maana ya parachichi ni nahusianisha na kwa sababu mwenge unahamasisha maendeleo, mwenge unasukuma maendeleo, na serikali yetu ni serikali ya viwanda, serikali ya kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo. Zao la parachichi kwetu Njombe ni zao geni, lazima tukubaliane, hili ni zao geni ambalo limeanza miaka michache iliyopita. Tulizoea kuona parachichi zinalimwa Mbeya, lakini sasa tunalima Njombe. Sisi kama wadau wa maendeleo tunasema bado tumejipanga vizuri kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha maeneo yote ambayo yako wazi kwenye mkoa wa Njombe kwanza yanapandwa maparachichi, kwa sababu tumefika mbali kwa sasa. Ukiacha parachichi kama matumizi ya binadamu, lakini zinahitajika na viwanda, na ndio maana sasa tumefunga mtambo mkubwa kabisa wa bilioni 5 na milioni 900 tumeufunga pale Makambako kwa kushirikiana na Avo Africa Tanzania Limited. Hawa ni wabia wetu wa kazi ambao kwa kweli wamefunga mtambo ambao kwa Tanzania inawezekana ndio mtambo namba 1 ambao unaweza kuprocess matunda kwa maana ya kuosha na kupaki. Sababu zamani Njombe matunda tulikuwa tunavuna, lakini yanasafirishwa kwenda Nairobi. Yakifika Nairobi walikuwa wanayalebo kwamba ni bidhaa inayotoka Kenya. Sasa lile tumeshaliondoa. Tumeshirikiana na wadau wabia wetu. Sasa hivi tayari mtambo wa kuosha na kupaki parachichi upo kwenye mkoa wetu wa Njombe, tarafa ya Makambako, wilaya ya Njombe. Kwa hiyo sasa kama unavyoona kuna boksi ziko hapa, naomba boksi hilo. Kuna boksi ziko hapa, nimeeleza kwamba tunafanya kazi na wabia wetu. Leta na boksi lingine hilo hapo. Tunafanya kazi na wabia ambao wanaitwa Avo Africa Tanzania Limited. Hawa jamaa tumekuwa nao kazini kwa miaka zaidi ya 7. Lakini ninachotaka niwaoneshe hapa, nataka niwaoneshe kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Exported by Avo Africa Tanzania Limited, Block Q, plot number 14, Majengo Street, Makambako, PO Box 167, Njombe, Tanzania. Kwa hiyo hii ndio lebo ambayo ndugu waandishi wa habari muichukue, inayoonyesha kwamba matunda haya sasa yanatoka Njombe, Tanzania na sio Nairobi. Kwa hiyo sasa Watanzania tunajivunia, dunia inatambua moja kwa moja kwamba bidhaa hii sasa inatoka Njombe, Tanzania, badala ya ile iliyokuwa zamani tulikuwa tunaibiwa ujuzi, yanakwenda Kenya, yanawapa sifa wenzetu. Kwa hiyo kwenye hiyo kitu tumeshaondokana.
Aha, mimi na swali.
Naomba jina lako na
Bana, kwa majina naitwa Batwel Roita Kinyunyu maarufu kwa jina la B2K. Kwanza ni msanii kutoka Makambako mkoa wa Njombe, lakini cha pili ni balozi wa Shikamoo Parachichi, ile kampuni kubwa duniani ambayo tunanunua parachichi popote na tunauza kuanzia nje mpaka ndani ya nchi. Maana yake sisi tunatunza miche, tunaunda miche kama ambavyo unaona, tunaitunza kutoka udogo mpaka sasa hivi ipo hivi na tunaiuza. Lakini pia kama umemsikia CEO wetu amesema kwamba mpaka sasa hivi tumeshafanikiwa kuuza miche 230,000. Maana yake ni kitu kikubwa sana. Lakini pia mimi kama balozi niko na furaha kubwa kwa sababu nimeona mwenge unakuja, tumefanya maandalizi makubwa sana. Hii ni kama siku tatu siku nne kabla mwenge haujafika. Tayari Sabasaba imeshapendeza, na sisi kama Shikamoo Parachichi tumepata nafasi ya kupata sehemu ya kuweka bango letu kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya kuhusu parachichi, na kama ambavyo unaona ndani kumejaa watu wanakuja wanapata elimu, watu wanakuja wananunua miche, lakini pia wanatuuzia parachichi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Shikamoo Parachichi. Unaweza kutufollow Instagram Shikamoo Parachichi Company Limited. Asanteni sana.
naomba jina lako na
Bana, kwa majina naitwa Batwel Roita Kinyunyu maarufu kwa jina la B2K. Kwanza ni msanii kutoka Makambako mkoa wa Njombe, lakini cha pili ni balozi wa Shikamoo Parachichi, ile kampuni kubwa duniani ambayo tunanunua parachichi popote na tunauza kuanzia nje mpaka ndani ya nchi. Maana yake sisi tunatunza miche, tunaunda miche kama ambavyo unaona, tunaitunza kutoka udogo mpaka sasa hivi ipo hivi na tunaiuza. Lakini pia kama umemsikia CEO wetu amesema kwamba mpaka sasa hivi tumeshafanikiwa kuuza miche 230,000. Maana yake ni kitu kikubwa sana. Lakini pia mimi kama balozi niko na furaha kubwa kwa sababu nimeona mwenge unakuja, tumefanya maandalizi makubwa sana. Hii ni kama siku tatu siku nne kabla mwenge haujafika. Tayari Sabasaba imeshapendeza, na sisi kama Shikamoo Parachichi tumepata nafasi ya kupata sehemu ya kuweka bango letu kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya kuhusu parachichi, na kama ambavyo unaona ndani kumejaa watu wanakuja wanapata elimu, watu wanakuja wananunua miche, lakini pia wanatuuzia parachichi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Shikamoo Parachichi. Unaweza kutufollow Instagram Shikamoo Parachichi Company Limited. Asanteni sana. Nafikiri mguu wangu wowote, iwe interview yangu yoyote lazima nitakuwa na Shikamoo Parachichi. Iwe kazi yangu yoyote lazima itakuwa ina nembo ya Shikamoo Parachichi. Lakini mimi pia ndo balozi wa Shikamoo Parachichi. Kwa hiyo na nitafanya makubwa kupitia Shikamoo Parachichi kwa sababu ni kampuni kubwa, ni kampuni ambayo haijishikilishi kwanza, lakini pia ni kampuni yenye mtaji wa kutosha. Kama ambavyo unaona tunakwambia sisi tunanunua parachichi iwe ndani ya nchi au nje ya nchi, lakini pia tunauza nje na ndani ya nchi. Kwa maana yake tunajiweza, lakini pia nikiwa kama balozi nitahakikisha Watanzania wanaijua Shikamoo Parachichi kwa nafasi yangu ambayo na ukubwa nilionao. Kwa hiyo nategemea kufanya makubwa zaidi Shikamoo Parachichi.
Wewe ni kijana na tunaona wasanii wengi sana wanakuwa wanategemea mziki 100%.
Yes.
Nini kimekusukuma wewe hadi ukakubali kuingia kwenye dili kama hili, ukiangalia ni kwenye kilimo?
Kwanza ni kampuni ambayo iko mkoa wa Njombe, iko nyumbani kwangu, lakini cha pili mimi pia ni mkulima, sijui umenielewa, kwa hizo hizo parachichi. Kwa hiyo basi maana yake nafanya, najua ninachokifanya. Nimepewa ubalozi kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi, lakini pia natokea kwenye mkoa wangu, lazima nijivunie cha nyumbani. Kwa hiyo kwanza naipongeza kampuni ya Shikamoo Parachichi kwa kunipa kazi. Maana yake imeonyesha support kubwa kunisupport mimi. Ilikuwa inaweza kwa jinsi ya ukubwa wa Shikamoo Parachichi walionao, walikuwa wanaweza kumpigia simu hata Alikiba hata Diamond, njoo uwe balozi wa Shikamoo. Lakini walinichukua mimi kwa sababu waliniamini ni msanii wa nyumbani na wanaweza kunisupport. Kwa hiyo ni moja kati ya support. Kwa hiyo mimi kama mimi nakijua kilimo cha parachichi, nimeshapata elimu ya baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui, kwa hiyo ninategemea kuwa balozi mkubwa na nitafanya makubwa Shikamoo Parachichi.
Tuzungumzie sasa.
Naona mabradha wengi wanafeli. Mimi sasa hivi Dar es Salaam naishi kwangu, nimejenga kwangu. Si umeelewa? Sio mziki tu umenipa hela za kujenga kwangu. Hata kilimo pia ambacho nafanya, si umeelewa? Lakini kuna wasanii wakubwa ambao wao unawajua hawana hata mashamba, hawana hata kiwanja cha pale Dar es Salaam, si umeelewa? Lakini mimi nimetoka Njombe nimeenda nimejenga Dar es Salaam. Kilimo na mziki pia. Kwa hiyo kila kitu kinasaidia brother.
Tuzungumzie.
Kwanza ni hazina ambayo inaweza ikakutunza wewe, ikamtunza mtoto wako, ikamtunza na mjukuu pia. Sijui umenielewa? Maana yake nikipanda parachichi baada ya miaka 3 naanza kuvuna. Sijui umenielewa? Na nitavuna hii nakaa karibia miaka 60. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nitavuna mimi, watavuna watoto zangu, watavuna wajukuu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni zao ambalo watu wanatakiwa wawekeze. Na kwetu huko unaona Tunafanya sana kilimo na vijana walio wengi. Mimi nataka niwapongeze vijana walio wengi Njombe, watu wanalima sana brother parachichi. Nimefanikiwa kutembea kwenye mashamba mengi, naona watu wanalima parachichi safi kabisa. Hii inafanya mkoa wetu kuwa salama zaidi, kama ambavyo unaona mikoa mingine ukienda unakuta vijana hawajishughulishi. Kijana wa umri wangu mimi anakaa kwa baba, lakini Njombe huwezi kukuta hicho kitu, kwa sababu kwanza amewekeza kwenye kilimo, no matter hiyo parachichi hata akiwa maharage, mahindi. Sisi ni Shikamoo Parachichi. Tunawakaribisha pia kuja kuwauzia mashamba ambao tumeshaanza kupanda tayari. Tunawakaribisha pia kuja kuwauzia miche ambao iko tayari kwa ajili ya kupanda. Mche kama ukienda kupanda basi miaka miwili tunaanza kuvuna parachichi zako. Kwa hiyo tunawakaribisha.